Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye eneo la Alpha 11 ambalo linapatikana Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo viongozi wa dini wamekusanywa pamoja kwa ajili ya kuweza kupewa elimu ya namna gani wataenda kuhamasisha masuala ama wanawake kushiriki katika nafasi za uongozi. Lakini mafunzo haya yanatolewa na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP wakishirikiana na Agakhan Foundation pamoja na ushirikiano pia wa serikali ya watu wa Canada. Na mafunzo haya yametolewa kwa siku tatu kwa ajili ya kuweza kuwajenga na kuhakikisha kwamba wanaenda kwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa upande wa Mtwara DC tunaona katika kata 21 kuna kata moja tu ambayo kuna kiongozi mwanamke ambaye ni mheshimiwa diwani na ni kata ya Muungano, na tumeshawahi kufika huko na kuzungumza na huyo mama anajisikiaje, lakini naye akiomba kwamba anatamani kuona wanawake wengi wakijitokeza zaidi kwenye masuala ya uongozi, wawe madiwani wengine zaidi ya yeye. Kwa hiyo hiki ambacho nakifanya TGNP leo ni kuhamasisha wanawake waweze kujitokeza kuhakikisha kwamba wanagombea nafasi mbalimbali za uongozi. Unajua kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo kama hii elimu itaenda sawa, kama hawa watu watafanya kazi vizuri hiki ambacho wamekipata hapa, basi itakuwa ni safari njema sasa ya kwenda kuona wanawake wengi wakiwa wanaingia katika nafasi za uongozi. Faida Online TV tumekuandalia taarifa hii. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwa majina ninaitwa Michael Abdalla na Makwana, ni mchungaji wa kanisa la Baptisti na Nyati. Mafunzo yametusaidia kwamba sisi kama viongozi tumegundua kitu kwamba wanawake walionekana kwamba hawawezi katika nafasi zote za uongozi, hususan nafasi za kisiasa au za kijamii. Sasa tunapokwenda kwenye serikali za mitaa, manake tunataka kuweka kipaumbele wanawake pia, kuwatambua kwamba wanaweza. Baada ya kupata hii elimu, tumegundua kwamba tumechelewa kuwaweka wanawake kuwa viongozi, kwa sababu kuna viongozi wengi sana wanawake kwenye nchi hii, lakini wameleta maendeleo makubwa sana kwenye nchi.
Viongozi wa dini mna nguvu sana ya kuweza kuhamasisha haya mambo. Ukiwa kama mchungaji, mnapokuwa kwenye mahubiri pengine mnagusia na haya mambo kuelezea umuhimu wa kuwapa nafasi wanawake kwenye masuala ya uongozi.
Sawa, tunashukuru sana. Tulikuwa tunazungumzia lakini sio kwa uhakika sana, kwa sababu tulikuwa bado hatujapata elimu. Lakini sasa kwa sababu tumepata hii semina siku tatu na tuna nafasi kubwa ya kulizungumzia hili, kwa sababu sisi kama viongozi tuna mkusanyiko wa watu wengi sana kanisani na wengi sana ambao wanatusikiliza na watatuamini. Kwa hiyo tukienda kuwapelekea hii elimu lazima watatuamini, kwa sababu anajua kiongozi wa dini ni mwaminifu.
Kwa jina naitwa Efigenia Laurent, natokea Mnyengedi, ni mwenyekiti wa WAWATA kigango cha Nyengedi,
Na hii WAWATA ndo nini?
Umoja wa Kina Mama wa Katoliki.
Sawa, tunaona mafunzo ambayo mmepewa hapa na TGNP kuhusu masuala ya uongozi kwa wanawake, na wewe ni kiongozi pia kwa upande huo. Unachukua njia gani au unafanyaje kwa ajili ya kuweza kuwahimiza wanawake wengine kujitokeza kwenye masuala ya uongozi?
Mafunzo haya kwa kweli mimi nimeridhika na nimepata furaha kweli, na walionichagua nawashukuru. Kuanzia leo hii mimi ninaenda kupambana. Wanawake tunaweza.
Hali ya wanaume pengine kuwapa nafasi wanawake zao unaionaje huko kijijini, hasa ukizungumzia masuala na Nyengedi, wanatoa nafasi kwa wanawake zao kugombea nafasi za uongozi?
Wanatoa, ila sisi wenyewe wanawake. Wanaume hawana matatizo.
Ushauri wako wa mwisho kwa watu wa TGNP ambao wametoa mafunzo haya unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia waniite tena wakija. Tena nimefurahia.
Kwa sababu unapata elimu na maokoto.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Naitwa Muhammad Salmu Amiri, natokea mji wa Nanyati, ni imamu wa msikiti wa Nanyati, lakini pia ni mwalimu wa madrasa.
Kuna hii hali ambayo inaonekana ni kama kasumba kwamba wanawake wengi ambao wanapatikana maeneo ya kusini, hasa hasa pia kwenye ile mikoa ambayo inagusa tunasema pwani, mikoa ambayo iko pwani, inakuwa ni ngumu sana wanaume kuwaruhusu kufanya shughuli za kisiasa. Na wewe ni shekhe, hili unalizungumziaje na unawaambiaje sasa hao wanaume kwa ajili ya kuweza kuwapa nafasi wanawake zao?
Vizuri sana, swali zuri. Hapo kinachotakiwa kikubwa ni elimu, kwa sababu imekosekana elimu. Lakini mwanamke kama mimi kiongozi wa dini, basi najua kwamba mwanamke ana uwezo mkubwa naye, na ndio maana hata katika dini yetu ya Uislamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, Yani kusoma ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kwa hiyo madhali maneno haya ameyasema kiongozi wetu katika dini yetu tukufu ya Uislamu, kwa hili jambo ni sahihi, kwa sababu kama ingekuwa hakuna umuhimu wa mwanamke kupewa nafasi za uongozi na kujiunganisha au kumshirikisha katika mijadala, majadiliano, basi kauli hii ya mtume wetu ingekuwa haina maana.
Majina yangu naitwa Deogratias Temba, ni mwezeshaji wa mafunzo haya ya viongozi wa dini hapa Mtwara. Tumekutana na viongozi wa dini mbalimbali hapa Mtwara, na kama sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Mwanamke Ongoza unaosimamiwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP kwa kushirikiana na shirika la Agakhan Foundation na serikali ya watu wa Canada, ambapo lengo lake kubwa ni kuwawezesha wanawake waweze kuwajibika vizuri kwenye nafasi za uongozi, lakini pia wale ambao wanataka kuwa na nafasi za kuingia kwenye nafasi za uongozi waweze kupata fursa ya kugombea na kushinda. Na tumetambua mchango wa viongozi wa dini kama watu wenye ushawishi katika jamii na wanaoaminika na ambao pia sauti yao inasikilizwa. Tukakalisha hapa kwa pamoja mashehe, maimamu, maustadhi, wachungaji, lakini pia na makatekista na walimu wa dini mbalimbali ambao kwa pamoja wanakaa na kuangalia vikwazo ambavyo vinafanya wanawake wasishiriki kwenye nafasi za uongozi kama jinsi ambavyo wanaume wanashiriki, lakini pia tunaangalia namna gani ambavyo wanaweza kutumia sauti yao na nafasi yao walionayo na nguvu ya ushawishi walionayo kushawishi wanawake wajitokeze zaidi kwenda kugombea nafasi za uongozi na pia kwenye nafasi mbalimbali za kijamii, lakini pia namna gani wanaweza wakashawishi waumini wao ambao ni wapiga kura pia wachague wanawake.
Kwa nini mmewaza kuja kutoa mafunzo haya Mtwara?
Mafunzo haya yanafanyika, huu mradi unatekelezwa sehemu nyingi mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia hapa Mtwara ni sehemu ambako mradi huu unatekelezeka. Lakini pia tunaona kabisa kwamba mfano ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi kwenye halmashauri ya Mtwara DC, kwa upande wa vijiji na vitongoji hali sio nzuri sana, kwa sababu pamoja na jitihada kubwa za huku juu viongozi wengine wanawake kwenye ngazi ya halmashauri kwenda huko juu, lakini halmashauri ina diwani mmoja tu mwanamke kati ya kata 21. Lakini pia vijiji vyote vya halmashauri nzima wana mwanamke mmoja tu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, na hata huko kwenye vitongoji bado hali sio nzuri sana. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuwaelimisha jamii ya hapa ili iweze kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za maamuzi, ili wanawake waweze kushiriki vizuri kwenye meza ya maamuzi, lakini pia kwenye mgawanyo wa rasilimali kuwepo na sauti za wanawake na sauti za wanaume, kwa sababu lengo letu si kuwaondoa wanaume kwenye nafasi za uongozi au kuwafanya wanawake wasiwe viongozi, wanaume wasiwe viongozi, hapana, au waondolewe kwenye nafasi zao, hapana. Tunataka wanawake na wanaume wakae pamoja kwenye meza ya maamuzi. Kama kuna rasilimali au kuna miradi ya maendeleo inabuniwa au inaibuliwa, basi wanawake na wanaume waweze kufanya maamuzi kwa pamoja, na vipaumbele vyao pia viwe vimekubaliana kwa pamoja, kwa sababu wanawake wana mahitaji yao ya ziada zaidi ambayo wanaume hawawezi kuyaona. Wakati wanapoelekeza fedha, kama wanawake wako pale watasema tuweke maji kwa sababu maji ni tatizo, lakini mwanamume anaweza sione kama maji ni tatizo akaweka barabara. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wanawake wawepo kwenye nafasi za maamuzi, si kuwepo tu kwa namba tu, hapana. Wawepo ili waweze kuchangia kubadilisha hali iliyopo na waweze kushiriki kwenye kuweka vipaumbele kwenye miradi ya maendeleo.
Mwisho kabisa, wameomba, wamesema mafunzo ni mazuri, lakini wanasema wanatamani yawe endelevu. Mnalipokeaje hilo na unazungumziaje?
Mafunzo kwa endelevu ni pale ambako tutaendelea kupata matokeo. Kama wameenda wamefanya vizuri kupeleka hii elimu kwa watu wao, na sisi tunaona kwa sababu tunafuatilia, tukiona kuna mabadiliko kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tutarudi tena kwa ajili ya kuwapa tena nguvu zaidi, kuwajengea uwezo zaidi tunapoelekea uchaguzi mkuu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake madiwani wanaongezeka, na tunahakikisha kwamba angalau halmashauri ya hii inapata madiwani hata angalau wanne. Sasa tutoke kwenye moja tuende hata kwenye 4 au 5 au 10. Yes.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumewasikia wale ambao wamepata mafunzo katika siku hii ya leo kutokea hapa kwenye eneo la Alpha 11 hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, kutoka kwa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, mafunzo ambayo yametolewa na ndugu Deogratias Temba kutokea hapa, lakini wengi wamezungumza kwamba mafunzo ni mazuri na yataenda kusaidia kubadilisha jamii huko ambako wanaelekea. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.